Ndugu mtazamaji, hayo ndiyo yanayotokea nchini Kenya. Watu wanapigwa kwa sababu ya maandamano ambaye wananchi wameshindwa kutulia, kwa maana hawamkubali rais wao William Ruto. Baadhi ya maeneo bomu la machozi limekuwa likitupiwa katika kundi la watu ambao wako katika maandamano hayo.
Hii nchi ni yetu sisi wote. Tukiharibu wote tunaenda. Hata polisi asifikiri ati oh, nchi ikiharibika hata yako na amani, hapana. Hata itabidi aumie na familia yake.
Wakati huo jeshi la polisi likiendelea kutembea mtaa kwa mitaa kuweka usalama katika nchi ya Kenya.
Kurudi kwa nyumba haitusaidii sababu vijana wetu wanapotea, hatujui tu wanapotea aje.
Mama mmoja amesikika akisema kila mtu ataacha nchi hii, hakuna mtu anayeweza kuishi milele katika nchi hii ya Kenya.
Unakuta wamechukua vijana wetu wameenda kuwaficha, mzazi anatafuta hawapati.
Mawe makubwa yamejaa barabarani na kuweza kuleta tahadhari kwa waendesha vyombo vya moto.
Tutakaa hapa hadi masaa ya jioni. Kitu ya maana tunaandamana maandamano ya amani.
Waskari wanajaribu kuwatuliza hao watu ambao hawakati tamaa katika maandamano yao, amekuwa bize barabarani kuandamana. Mimi ni Rafael Saitoti, karibu sana.